Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibengi TV.
Ni hatari. Ni bala. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa? Tunataka tukaribishe mkutano. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakaribisha wenyewe wako hapa kumadhabahu. Kisha nitamwanzia visionnaire wa Buvyule, atakaribisha wengine wa invite. Wenyewe wako kumadhabahu au ni makuhani. Yeye hawezi weza kuwakaribisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mvuvi hawezi nani, Elia hawezi weza kukaribisha wenyewe wako kumadhabahu. Haleluya. Hao nitawakaribisha mimi mwenyewe, kisha baadaye nitamwachia aende na programu ya kukaribisha wengine, yani kuwatambulisha na kuwakaribisha wale ambao labda atakuwa mfupi, kila mtu kujitaja, lakini labda haitawezekana. Lakini nitasi kwa wenyewe wako hapa nyuma, wageni wetu washimame, ambao wamealikwa na UbuvyuleMinistries washimame, wainvite wa Uvyule. Sawa, karibu mchungaji, tunaenda hivi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Justin Mujanama. Ninakuwa mchungaji wa kanisa Mont Carmel. Kanisa letu linakuwa Kilomoni hapo karibu ya frontiere na linaitwa Eglise Mont Carmel. Nimeguswa sana wakati nimeonana na mchungaji Dr. Moise, kaniambia kwamba kanisa lenu pia ni Mont Carmel. Pepea Yesu. Haleluya. Na sikukuja mwenyewe, nimekuja pamoja na mke wangu ambaye ninampenda sana, ananihudumia jinsi Mungu alivyompa. Kwa hiyo tunawakaribisha, tunawasalimia katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Kwa majina mimi naitika kwa jina la Davidi Ruvumwa, nikiwa mtumishi kwenye kanisa la Shekina Kakombe kama vile mzee wa kanisa. Tumepata mwaliko wa kusema kwamba hii mkutano itafanyika hapa, kwani Mont Carmel ni marafiki katika kiroho, na tukakubali kusema kwamba tushirikiane pamoja nanyi. Bwana asifiwe, amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Mimi ninaitwa kwa jina Venasia Furaha wa kanisa la Shekina kama vile mjakazi pale. Asante.
Asante, karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi na mimi najulikana kwa jina la Mbirizi Sebastien na Mugungu, lakini wengine wanaligeuzaka sena Mugunga. Hapana, nina Mugungu, niko mwimbaji. Na hao wandugu wakasema ya kwamba wako na lancement, tuje tushirikiane. Basi Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Karibu.
Kama unapenda Yesu sema amen.
Amen.
Naitwa Evangeliste Jacques Leani na tokea kwa kanisa la WTM CEPAC Kashekeba. Asante.
Karibu. Karibu kwa mwingine, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amena. Naitwa kwa jina la Pastor Bijimungu Bilangaliro Kamsheru, nikiwa pastor responsable wa kanisa Garaganze Emmanuel Kiaya. Hao wanaoimba ni waimbaji wangu.
Asante, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asante, tumeshukuru kwa kuweza kupata mwaliko wenzetu wa Uvyule kwamba wako na lazima hapa. Kwa majina ninaitika Christian Hekima Kadoma Tabishi.
Vijana, wavulana, wasichana walio hapa, Mbarikiwe sana na Mungu. Tena mjisikie kuwa huru kabisa. UbuvyuleMinistries inawapenda sana zaidi. Swali moja najisikia boga kuona wamoja ni nje, japo hiyo walipokea invitation kabisa. Mkutano ilikuwa ya nje vikakuwa vingine. Mtaniwia razi, sipendi hata mmoja kwa ziki. Amen. Haleluya. Nadhani nilishaona picha ya wenye wanatoka frontiere wako hapa. Wanatoka Kalundu wako hapa. Sitataja mtu na jina. Mjisikie huru nyi wote. Kuna grupe nilizozialika wakaja lakini kutokuimba watanilaumu. Msinilaumu. Bwana sifiwe. Nina haja ya kuwasikia nanyi kunisikia. Bo, kusema mnilaumu si kitu kizuri. Na karibisha watu wote Uvira waliofika hapa. Uvyule baba vyula. Muyuve muri sawa. Mkatika jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Viti vingali hapo, sijui gisi watu wanashimama, nafasi ya kupanga viti kingali. Protokole mnahusika na hiyo vitu, pangi viti, fasi iko hapa tuene hata desa umu tunaingiaka truasa, siaona gisi mnaingiza truasa umu. Amena. Umu tunaingiaka truasa, siaona gisi truasa ishaingia hapa. Yaani kupanga viti na labda mlipanga mbaya. Umu tunakuwaka na viti vingi, na kia pili watu tunaingiaka wa mingi kuzidia hao wenye tuko nao hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alisema kwamba nakaribisha watu wote bila kuchagua rangi na kabila. Na mimi nasema mkaribie na Mungu wa mbinguni awabariki. Amena. Basi tunasema ya kwamba tunakuwa na muda mzuri. Kama mnaenda tena nje juu ya nini? Hapana, hawana tena vya kutoka nje. Wataenda kutoka tena nini? Maisha ingia na hawawezi kutoka tena. Hiyo ni ruhusa ya nani? Banani sasa wenyewe watakuwa huko.
Waamini wa Yesu, Waamini wa Bwana Yesu, jitofautisheni na watu wa dunia. Waamini wa Yesu, Waamini wa Bwana Yesu, jitofautisheni na watu wa dunia. Waamini wa Yesu, Waamini wa Bwana Yesu, jitofautisheni na watu wa dunia. Zaidi ya yote, Zaidi ya yote, epukeni usemi wao, matendo yao, tabia zao na mwenendo wao. Zaidi ya yote, epukeni matendo yao, tabia zao na mwenendo wao. Panga sawa sawa, jipange sawa sawa, muda waenda. Jipanga sawa, jipange sawa sawa, muda waenda. Anayejipanga kwa Mungu tutamtambua namna gani? Na ni kuimba na wa dunia wanaimba, ni Na wa dunia wanaimba, kanikuhubiri wamoja wanahubiri wasioyaishi, na wengine wanayabadili neno, na wengine wanalibadili neno. Kanikuomba, Yesu alisema siku za mwisho patatokea manabii wengi waongo. Siku za mwisho patatokea manabii wengi waongo. Jipange sawa sawa, mwaminifu muda waenda, mwaminifu, jipange sawa sawa, sawa sawa, muda waenda. Wanadamu jipange sawa sawa, muda sio wako, muda waenda. Anayejipanga kwa muda wa magharibi tutamtambua kwa maneno manne yaliyo na mifano iliyo halali. Neno la kwanza ni yule anayeongozwa na Roho Mtakatifu, kama vile Eliya na Elisha aliyekuwa na Roho akapandishwa. Neno la pili ni yule anayekaa hapa duniani lakini hayafanyi matendo ya dunia. Epuka anasa, kama vile Lutu kaa Sodoma, lakini ya kuyafanya matendo ya Sodoma. Alikaa Sodoma, lakini ya kuyafanya matendo ya Sodoma. Neno la pili ni yule anayetembea na Bwana Yesu popote pale, kama vile Noa alitembea na Yesu, Mungu akamunyakua yoyo mbinguni. Kama vile Noa alitembea na Yesu, Mungu akamunyakua akamupeleka mbinguni. Neno la nne ni yule anayeingia katika safina kabla ya gharika, anaingia safina we kabla ya gharika, kama vile Noa aliingia safina kabla ya gharika, ingia safina bila ya gharika. Umwamini Yesu safina kabla haujafa, mwamini Yesu kabla haujafa. Chombo cha Nuhu, chombo cha Nuhu ni Bwana Yesu. Njoni nyote tuingie chombo cha Nuhu, chombo cha Nuhu, chombo cha Nuhu ni Bwana Yesu. Njoni nyote tuingie chombo cha Masia Yesu ni chombo chetu. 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 Haleluya ni chombo chetu. Masia Yesu ni chombo chetu. Haleluya ni chombo chetu. Amina ni chombo chetu. Haleluya ni chombo chetu. Ni chombo chetu. Haleluya ni chombo chetu. Ni chombo chetu. Ni chombo chetu. Yesu ni chombo chetu. Haleluya ni chombo chetu. Yesu ni chombo chetu. Haleluya ni chombo chetu. Haleluya ni chombo chetu. Ni chombo chetu. Haleluya ni chombo chetu. Haleluya ni chombo chetu. Yeah, ni chombo chetu. Ni chombo chetu.
Shangilia Bwana, shangilia. Shangilia wewe, shangilia. Na vigelegele kwa ajili ya mnenaji wetu. Karibu sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia bado. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuongeza zaidi ya pale. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko pamoja, nyosha mkono wako. Oh, haleluya. Tutatoa haleluya tatu ya kutayarisha roho yako. Haleluya tatu za kutayarisha roho yako. Uko tayari? Jipange. Leo lazima kieleweke. Ninaongea leo lazima. Leo lazima. Haleluya! Ata ni umwe na wazidia. Haleluya za uchoyo hizi. Narudili. Naanza tena. Haleluya! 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 Amen. Ah, kama uko tayari simama kidogo. Amen. Mtu mmoja akamate Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa kwanza hadi 3. Kwa haraka. Sura ya 6 mstari wa kwanza hadi 3.
Wafalme wa Pili 6 mstari wa kwanza hadi 6. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Mstari wa sura ya 6 mstari wa kwanza hadi 3.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kisha wana wa manabii wakamwendea Elisha,
Kisha wana wa manabii wakamwendea Elisha.
angalia basi,
Uangalie basi
mahali tukaapo mbele yako ni padogo,
hii nafasi tuko weko ni ya kidogo,
basi twende mpaka Yordani,
basi twende mpaka Yordani, tunakuomba Baba.
twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa.
Ndiyo, kila mtu akuye na mti mmoja ili tutengeneze nafasi ya kukaa.
Akajibu, haya, nendeni.
Akajibu, mwende.
Mmoja wao akasema,
Mmoja wao akasema, uwe radhi na uende nasi.
uwe radhi basi nakusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda.
Akajibu, nitakwenda.
Amen.
Amen. Usalimie mwenzako, mwambie hivi, wa maono lazima sapotiwe. Wa maono lazima. Haleluya. Maana yake hakuna maono kuendelea mbele bila usapoti. Maono yenye haina usapoti inakuwaka na ishia hapa hapa, haiendaki fasi. Hata uko na karama ya kiasi gani, kama haina usapoti haiendi fasi. Kama kuna mtu atie mkono juu, sema amen. Wa maono lazima afanye nini? Asapotiwe. Siku moja wa vijana wanalala, wanalamka, wanawaza. Unajua kama Biblia inasema vijana wataona na wazee watafanya nini? Oro, hakuna vijana bila wazee. Maana yake ni kusema hivi, hakuna Alianzaka kuujene, maana yake kuanza kuingia muuzee alianza muujene. Maana yake mwenye anakuwa mzee alianza kuona maono. Na sasa maono kama haiambatani na mzee, ile maono haina sababu. Mwanzilishi wa maono ni mzee. Chapia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Niko ninaongea hapa, vijana walipoona maono wakasema hii maono haitatufia eko sie peke, twende tumuone nani? Tumuone Elisha kama mzee wetu. Banaenda muona Elisha, wanamwambia baba, sie tunaona hii nafasi kadiri tuko tunaongezeka inakuwa ya kidogo, twende Yordani, kule ndio kuko miti ya mingi, na kule Yordani tutakata kila mtu alete mti mmoja, hapana mbili. Maana yake hapa tunakuya ili tujenge hii maono, lazima kila mtu abebe CD moja. Nasikia pale amina inakuwa kidogo. Tatizo tuko nayo si hapa Uvira au Mkongo zaidi. Tatizo tuko nayo, hatukuwaki na sapoti maono ya watu. Ukiingia mkaraoke, fie mwatakata kiuno na kata, mtu iko natoka isha leo anabeba $100 na sapoti tu kiuno. Lakini mwenye anaimbia Mungu juu ya kumsapoti kwa problem. Unajua huu mtuko ba mingi kuko manakuya tugende langiza yakabagashobola. Unaona problem ya watu? Huyo atasapoti maono. Twende tuangalie, bamwigiragira bamwibona tulangizake. Kuko wengine wanakuya tuangalie kwenye tashindi. Maana yake pale kwenye kanakwama yeye ndo anabeba. No, nataka kwamba leo utoke hapa usapoti hii maono hii. Ukisapoti hii maono, maono itaendelea mbele. Haleluya. Kama Baroza Muhando waliendelea, kama Bahati Bukuku wanaendelea, kama ba Christine Shusho, kama ni hawa ba Marta waliendelea, sababu kulikuwa wasapoti. Tukuwe na sapoti watu wenye biko nafanya mabaya ndio tunasapoti, lakini tunakosa kusapoti wenye biko nafanya kazi ya Mungu. No, leo lazima tu hii maono hii tuianzie eko leo, tukue tunasapoti watu wenye biko natumikia Mungu. Ukiona kama huyu yuko na kitu ndani yake, lazima sapoti kwa ile yako yenye uko nayo. Tusibakilie kukuwa narudisha wengine nyuma. Mwenye anaimba sana, pali ya wewe kumsapoti, pali ya kujiunga na wewe, wewe unaanza tena na mupiga maneno. Amuimbaga bikaki. Ukimbeba mstudio ule, unasikia kwanza hapa kwenye anaimbaka hivi, unaimbaka. Sasa wewe ndio utaweza. Sapoti maono ya mwenzako bwana. Mwenye wivu, lazima tusapoti maono. Elisha wakati aliangalia akasema no, maono ya baba Peti iko bien. Akasema ndiyo, mwende. Cha kuenda kule ni kwenda kukata kila mti muti, kila mtu muti mmoja ailete. Ile muti kikuya itajenga nafasi ya kukaa. Maana yake bila mti kuja hakuna makao. Bila kuleta mti hakuna kujenga. Hivi vile tuko tunafanya hapa, hii lazima ya hawa bwana. Kama muisupport hakuna kwenye weza. Acha ni kurefele kitu kimoja. Baimbaji bangapi biko naimba humu, lakini bakitoa CD moja hawawezi toa ya pili. Nini nakosekana? Hakuna basapoti. Hakuna basapoti, hakuna. Anaweza toa hii CD inavuma inavuma inavuma, uko nachunga tu uende kukamatia kuma edition. Nzuku mire nani? Nzuku mire nani? Yes, nzuku mire nani? Ndio uko nachungana nayo. Lakini pale ya kusema no, huyu hiki kitu kiko ndani yake, lazima tukisapoti kiendelee Mbele, atatoa ingine, lakini unapenda kumuombesha juu utoe tu kadesa uende kwa edition. No, hatuwezi endelea mwa ile watu ya Uvira. Uelewe kila mtu ana karama yake. Kadiri unatendea mwingine, kadiri na wewe atakutendea. Wewe uko pale uko na karama na wewe. Kama haiko ya kuimba, uko na ya kuhubiri. Kama uko na ya kuhubiri, uko na ya kuomba. Hakuna nabii anaweza kuwa bila usapoti. Utatabiri, unatabiri, unatabiri, kama hakuna sukari, bunabii katika. Na kinyume unaanza kugeuza, unaanza tabiri vya bongo juu akupatie. Juu ya nini? Ile karama inakosa msapoti. Amen. Lazima tukue na sapotiana bwana. Tukubaliane. Tuseme no, huyu ikisiko na hiki kitu lazima na sie tumsukume aendelee mbele. Asogee mbele. Elisha akasema aba wajamaa, gisi munaona hivi, mie sitakataa. Mwende. Umoya akasema ya tunajua kama hakukuwaki maono bila ndoto, hakukuwaki kiana bila mzee. Akamwambia vie, hata kama unatukubalia, lakini wende na sie, wende na sie. Maana yake mkila kitu hakuna mtu anaweza enda yeye peke. Lazima mtu akuwe na mwingine wa nyuma yake wa kumsogeza. Haleluya. Hata uko wakiana utahitajika kupatikana garso wa kukuoa. Kama haiko maana yake hautaolewa. Ifo kukuwe mtu. Hata unazala watoto 10, utakuwa mkikuwa bafie watatu, utakuwa kwa maombi, baba leta mtu wa kubeba fulani, wa kubeba furaha, wa kubeba grace, mpaka uombe. Maana yake kila kitu mpaka ukuwe na mtu mwenye atakuwa na wewe nyuma. Hawa jamaa wakajua kwamba bila Elisha hawawezi weza. Oh, haleluya. Maana yake hawa batipe hawa wawifu ile hawa balijua kwamba bila mweye hawataenda fasi. Unanisikia pale? Manake kama wanakuja hapa na wanapendeza hapa, hawapendezi juu ya hii nyumba, lakini wanapendeza juu ya mweye. Na wanajua kama mweye ndio mtafanya watoe CD ya pili. Mwe ndio mtafanya waendelee mbele. Ndio maana hawa jamaa balisema no, hatuwezi enda sie peke. Tukienda sie peke tutakwama. Bile tutakutanana navyo kule vitatukwamisha. Lazima uende na sie. Huyu vya akasema no, mie sina problem, nitaenda pamoja na mweye. Mtu mmoja aseme hapa na mie niko pamoja na baba jamaa. Muhimu maono yao na mie nitaenda pamoja na wao. Na yufu ameyapunguka yao. Bangapi bana support baende nyuma yao nao. Baba sogeze mbele. Kili kubwa kwendako. Bangapi tia mkono wako juu. Haleluya. Wale wameweka Mungu awabariki zaidi na zaidi. Haleluya. Kadiri utasukuma mwenzako, kadiri naye mwingine naye atakia kusukuma na wewe, na wewe unaendelea mbele. Maana yake kitu kenye kinahitajika ni kwamba wakati maono inaonekana, lazima sukuma ile maono iendelee, isogee mbele. Na ndio maana tuko hapa. Nyimbo za mzuri nasikia mie, nyimbo za mzuri, hapana tu zile za kufanya hivi uko na ruka. Nyimbo za taratibu zinagusa mpaka moyo. Kenye kinaomba tu jua endelee, tusapoti maono. Manake mwenye iko na maono lazima sapotiwe. Roho yako iko nasema na mie nitasapoti hapa. Na mie lazima hii maono ni support. Juu wakati utaomba kesho na wewe utakuwa unaambia baba nilisapoti maono ya Buvyule. Na mie ya kwangu isapoti. Unaona mie niko mhubiri. Kama siyapata usapoti, siwezi enda fasi. Bataniita Bukavu. Kama hakuna tiketi ndaenda. Bataniita kama ni Goma. Bananiita kama ni Kinshasa. Kama sina tiketi ya avyo, ndaenda na miguu. Hakuna tena vile mainjili, oh tukapanda, vile vya zamani ulikuwa unakamata mabafle na manini mnatia waimbaji kumkololongo, mnapanda Kama ni mnanira nguturi mkazi kababa. Ewana, kuko vitu vimoya vilipungukaka. Lazima tukuwe na maono ya kuendelea mbele. Tunataka ile tukavivila aseme hey, kaino bafu. Hey, mwanaume mzima na kitoko yake inakuwa na kibafu. No, il faut to support, tunalipa ticket, tunaenda tunakamata kama ni trois pine inabeba instrument, mwimbaji naye anaenda iko na kila kitu kiko naenda na maendeleo. Kila kitu kiko naendelea. Tukikosa usapoti, kila kitu kinaharibika. Mimi namaliza. Niko na kutayarisha kwamba lazima hii maono isapotiwe. Kama viko hapa banaona kwamba hawataendelea wao wenyewe, hawatafika fasi bila mkono wako wewe, hawatafika fasi bila wewe kuwasaidia, hawatafika fasi bila wewe kuwaunga mkono. Kuko jamani bakia kukisima muda wa miaka 38 iko pale, jua alikosa mtu akutoka pale. Malaika alikuja anatibua mai, kutibua mai, jua alikosa mtu, nani atamuingiza mule? Anaangalia mwingine anatoka mule, kama alikuwa na ukoma anapona bien, lakini yeye anabakia pale. Na ndio maana wakati Yesu alikuwa mkestionea anamuuliza, unataka kuwa mzima? Hakujibia juu aseme hakutaka apone. Me alijibia juu ya vitu viwili. Kitu cha kwanza alikuwa anajua kama uponyaji tu iko mumai. Kitu ya pili alijua kama hana mtu mwile uponyaji ile hakuna mwenye atamubeba. Oh, haleluya. Lakini niko nataka nikwambie kwamba hivi jinsi unafika hawa bandugu biko na imani. Banasema jinsi na fulani alifika, najua kama tutaendelea mbele. Jinsi na fulani alifika, najua kama tutaendelea mbele. Ndiyo maana hapa lazima tusapoti hii maono. Ninamaliza kukwambia, nataka kama hawa waimbaji juu nikwambie neno la pili, hawa waimbaji batupigie wimbo hii moya, kisha tusapoti maono. Mnisimamie hapa kidogo.
Ya kwamba Mungu yupo. Kama alisema Yesu yupo katika vita, ombeni maadui waishi muda mrefu. Kwa maana alisema Baba, katika vita ombeni maadui waishi muda mrefu. Na washuhudie ya kwamba Mungu yupo. Na waamini ya kwamba Mungu yupo. Kwa yoyote, kwa yoyote, moyo wangu itakutumikia. Kwa yote tunayoona, roho yangu itakutumikia. Kwa yote tunapitia, yoyote, akili yangu itakutumikia. Kwa yote tunaona dunia yote, nguvu zangu itakutumikia. Unastahili wewe, unastahili Baba kupewa sifa, unastahili Baba kuinuliwa. Unastahili, unastahili Baba kupewa sifa, unastahili Baba kuinuliwa. Umefanya mengi kwetu, umefanya mengi Lakini ukakumbuka Yesu, ahadi uliyo nayo kwetu, walio wangu sitawaacha kamwe. Unastahili wewe. Haleluya. Stahili Baba kupewa sifa, unastahili Baba kuinuliwa, unastahili wewe, unastahili Baba kupewa sifa, unastahili Baba kuinuliwa, unastahili, unastahili Baba kupewa sifa, unastahili Baba kuinuliwa. Umefanya mengi, umefanya mengi ya ajabu kwa kutwika hitaji letu Baba, uimarishe katika safari yetu. Umefanya mengi, umefanya mengi ya ajabu kwa kutwika hitaji letu Baba, uimarishe katika safari yetu. Tukauone, tukauone umilele wa raha na amani. Tukauone, tukauone umilele wa raha na amani. Na tukuona tuishi basi wa raha na amani. Tuishi milele na Baba, tuishi milele wa raha na amani. Wewe ni ule wa jana na leo na hata milele. Fadhili zako, wema wako, upendo wako ni wa milele. Wewe ni yule wa jana na leo na hata milele. Fadhili zako, wema wako na upendo wako vyatuzunguka, na upendo wako vyatuzunguka. Kama si wewe Bwana, tungekuwa wanani we? Kama si wewe Bwana, tungekuwa wanani. Kama si wewe Bwana we, tungekuwa wanani we? Kama si wewe Baba, tungekuwa wanani. Kama si wewe Bwana, tungekuwa wanani we? Kama si wewe Baba, tungekuwa wanani. Oh, kama si wewe Bwana, tungekuwa wanani. Kama si wewe, tungekuwa wanani.
Haleluya! Jipange hapa hivi. Pamoja wajipange huko wengine. Wajipange. Haleluya! Unajua butamu yote utaionea ni msede. Umu mflash huko. Tuko na flash ya 32 giga. Manake vyote viliko nafanya hapa, hata kama hatukuviona kwa ekran, lakini umu utaviona. Haleluya.
Hallelujah.
Niko ninataka kwamba usinunue hii, lakini uichukue kama kusapoti hii huduma iendelee mbele. Ndio tu ninataka kama ufanye vile, useme hivi, hii mimi naipeleka, nataka kusapoti, sababu kusapoti haiombi valere ya kitu. Kusapoti haiombi valere, aseme CD inakuwaka flash inanunuliwaka franga fulani msoko. No, kusapoti haiangalii ile. Kusapoti inaangalia huduma yenye mtu alifanya na kazi yenye anapenda ule mtu aendeleshe mbele. Anasema no, sababu ya hii kazi iendelee mbele, mimi naichukua kwa pesa fulani. Ningetaka kwamba ujisikie kama mtu anataka support ikundi akuye kuichukua na $500 hii. Unaona, ndio masikini ya Uvira ile. Ile ndio masikini ya Uvira. Unasikia 500 nguye. Ndio masikini ile. Ninaongea hivi, usinunue hii. Nasema ni kusapoti.
Amen.
Amen.
Mwenye anaweza support hata $1000 anaweza itoa. Hiyo ndio kusupport. Anasema mie na kuko korale moya humu Muvira, sitaisema ya msepaki. Kuko mtu mwenye alikamata charge yote ya kuanzia ku audio, chakula, filmage na visuel, kila kitu mpaka gisi ilitoka na akasapoti na lancement yote. Kisha franga zilitoka mule akasema muendeleshe ingine CD. Kukia piga calcul $5000. Kuko wengine viko na faidika, wanajua venye viko mu Mungu. Unaye mpagani akifika hapa anaweza toa kutuzidi. Na sisi ndo tunajua Mungu. Mpagani anaweza kuja hapa na tuchanganya, sio wote natasema mie nabeba ile CD moja ya $1000. Hakununua, lakini ana support huduma. Walikuwa na usengi sangu ye koko rinda ide sana ho uirina na ide sanfra huko la nguye. Bwana Yesu atusaidie. Uwe na moyo mkuu. Nataka mtu wa kwanza asupport, hapana kununua juu aseme iko kubei fulani. Nataka usupport hii huduma. Kesho tusikie kama balitoa wengine. Kesho tusikie kwamba walitoa ya tatu. Kesho yake tusikie kwamba wanaendelea. Unaona hivi vikingali vya kawaida sababu hakuna pesa. Bengine wanakuwa kanatia kama tushaona tuko kuko maekra na biko tuko tunaona hapa na tunaona bebiko nachezeka kule. Juu ya nini? Pesa. Lakini juu hatuyakuwa na pesa tunafanya vyenye viko muwakati. Na ndio maana tuliwaita juu kesho wakati tunawasapoti vyenye vitakuya kesho vitakuwa yulu ya hapa. Mtu moya aichukue $500. Kwa sababu yeye alianzia mbali. Alianzia mbali. Na hapo kwenye huko nasema nitapafika. Utaishi tangu alianzia mbali na hapo niko na kuchunga. Kuya wasensa kuya hapo. Hapa hivi napita nakumbuka Bukavu mimi. Hapa hivi kama wawili washafika na waisha beba. Na unaona faida ya kazi kisiko natembea. Watesa dolari tukomboe muda. Mimi niko nataka tu support, hapana kununua. Usapoti ndio huduma. Utoe franga ukiwa kama ninaenda kusupport hawa jamaa. Hapana ninaenda kununua flash. $200. Supanya hata ile ngombe huko nayo. Mungu ataleta 10 nyuma ya pale. Ndayo imani yo shida. Uko nalilia kuolewa lakini uko na franga mnyumba na shida kuitoa. Unasema Mungu anipatie tajiri. Unagharamiwaka. Amena.
Amen.
$200. Tusapote hawa jamaa. Basi bakie bure hapa. $200. Ewa, tutakuwa naombea watu Mungu awasaidie batoke mu maskini. Tuijwiri umaskini, umaskini na hoyu. Bwana Yesu atusaidie. $100 beba basi. $100 nakupa. Na $100 naye. Muratutezeshoni. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na haleluya zinaisha. Mwambwira natangirira kusensa hala. Rero na mimanuka murindi murindi. $100. Amen. Amen. Tuone mtu mmoja wa $100. Support hii huduma. Ujisikie kusupport hii huduma. $100. Bega kaya. $100 unabeba hii. Nipate mtu mmoja tu wa $100. Ukipiga kalikile zenye ushakaenda honga ule fie. Ziko za mingi usikie tu. Kuzidia hata hiyo $100.
Lakini juu usapoti kazi ya Mungu na tena uko nazitoa na hazitarudia. Na kesho ule fia na kukatala. Mungu utalipa vyangu. Utalipa yakaishi kunyaga wokaheka wenene. Utalipa vyangu hai. Bwana Yesu atusaidie. Fanya kitu juu ya kazi ya Mungu, Mungu akuletee zingine. $100. Huko mtu mwenye zamiri yake iko naongea na yeye. Nikamatie CD na $100. Kamata CD na $100. Tusapoti hii huduma. Hii huduma tukisapoti na vitu vya kawaida hakuna kwenye bataenda. Lakini tunataka kwamba kesho tuone tena ingine CD tena banatoa. Tusikie tena kama Buvyule tena inafanya ingine tena albumu ya pili inatoka. Benye vitatuma inatoka ni zenye wao ulileta. Iko flash ya 32 giga. Hazitakuwa tu zile nyimbo ziko mule, lakini mtatia na vingine mule. Kuya wa $100. Amen. Tushuke. Tunaitia msekanti. Karibu sekanti, tupate watu watatano wa sekanti. Asante baba. Tupate mwingine, tupate tu 10 personnes ya 50 50. Mwingine ajiunge na papa hapa. Karibu pastor, karibu hapa. Asante mchungaji. Kufika mwingine, tunataka watu 10 wafike hapa. 50 50. Karibu 10 personnes. Tunakuwa na wawili, tunabakia witi. Ongea na zamiri mzuri. Kazi yako mahubiri sikie kukamata. Maana kwa sababu mwenye ulikiangalia tu tulangizage munda bagamalire. No, kuya support. Haleluya.
Haleluya.
Tunataka watu 8. Bengine ba 50 50. Karibu watu 8. Ba 50 50. Tunakuwa na wawili, tunawakia na watu 8. Jiunge na hawa wachungaji. Kuya na wewe. Yenye unatoa Mungu uko unaweka, unainvestire Mungu, na wakati fulani utafuna. Ni tofauti na zenye uligharamia kunyumba yako. Uligharamia ni kunyumba na inaenda vile. Kuko wenye waligharamia na Tanganyika kazibeba. Vikaishia pale, habatalipisha
Bwana Yesu abarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu abarikiwe.
Amen.
Napenda nimsaidie mchungaji. Nafikiri hapa tayari tunakuwa katika kazi. Tunaweza kuunga mkono hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninapenda sana hawa vijana wa UbuvyuleMinistries. Ninapenda kijana Elia, nampenda sana.
Amen.
Na ninafikiri ya kwamba kuna vitu ambavyo nilikuwa nimewaidia. Wakati walifika kwa kanisa, nimewaidia vitu. Lakini hivyo vitu sikuona wanakuja kuniuliza vile vitu viko wapi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Elia nilimpatia kado, ile chemise anavaa nimeinunua kwa magazini $15, nikaiweka in semaine, ile chemise iko ku biro yangu, namuita kuja beba kado yako, anasema sina muda.
kabisa.
Msimupige sasa. Semeni haleluya. Nimeiuza nikaweka.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Nikibengi TV.